Okay, kwa majina naitwa Joyce Method Zelamula, ni afisa lishe katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Of course kama tulivyoona katika kikao chetu cha leo cha kamati ya lishe ya robo ya pili, bado tuna changamoto zima la kuendelea kutoa chakula kwa wanafunzi ambao wako shuleni. Ni agizo la serikali kupitia wizara yake ya elimu kwamba wanafunzi angalau pate mlo mmoja wanapokuwa shuleni kwa shule zote za primary na za sekondari. Lakini kwa halmashauri yetu bado hii ni changamoto ambayo mwendeleo upo, lakini bado hatujafikia lengo kamili. Na kama halmashauri na kama wataalamu tuko katika halmashauri, kuna mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na halmashauri kuhakikisha kwamba baada ya muda tufikie hatua kwamba kila mwanafunzi ambaye yuko shule za sekondari na za msingi apate chakula anapokuwa shule. Moja ya mkakati ambao tumeanza nao na tunaendelea nao ni kuendelea kutoa hamasa kwa wazazi kupitia walimu wakuu ambao wako mashuleni pamoja na walimu wa afya ambao wako mashuleni kwamba watoe elimu kwa umuhimu gani wa mtoto anapokuwa shuleni apate chakula angalau mlo mmoja, kama ni uji ama chakula cha mchana. Lakini mbali na hizo elimu, walimu pia pamoja na wataalamu ambao wapo wa lishe waendelee kuwaelimisha wazazi kujua kwamba mtoto asipokula shuleni anapata madhara gani katika swala zima la makuzi yake, lakini pia katika swala zima ya kujifunza, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anapopata angalau mlo mmoja anapokuwa shuleni, hali yake ya kujifunza inaongezeka. Tunasema learning capacity inakuwa kubwa, kwa sababu ubongo unapata chakula ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo uchovu, kusinzia na kuchoka masomo inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni moja ya mkakati kwamba tunatoa elimu kwa kutumia walimu na wataalamu wa afya wa lishe ambao wako katika halmashauri yetu. Lakini kitu kingine, tunahamasisha wazazi waweze kuchanga kwa hiari kiasi kidogo cha fedha kulingana na shule ambayo itajibajetia na idadi ya wanafunzi walionao kwa ajili ya kuweza kupata chakula na kuendelea kupika pale katika mazingira ya shule. Sasa katika swala hilo, shule inapokuwa imefanya hamasa ya kuomba michango kwa wazazi kwa ambao ni michango ya hiari kama serikali ilivyoagiza, shule inapata mkakati wa kuwahusisha wazazi katika masuala mazima ya kuunda kamati zao, namna gani watanunua chakula, namna gani watatunza zile fedha, namna gani wao pia watachangishana kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana na watoto wanakula pale shuleni, na kufanya pia kamati za wazazi zinakuwa zinakuwepo kwa upande wa wazazi, kwa maana kwamba tunatafuta ile accountability na sustainability ya program, kwamba wazazi waone kwamba kitu tunachanga sisi wenyewe, ila wanazihifadhi wenyewe na chakula kipikwa wanakiona kwamba kimepikwa. Lakini bado tumeona kwamba kula haitoshi, kwa sababu katika kula tunatarajia mtoto apate mlo kamili. Kwa hiyo serikali, halmashauri ikiwa ndani yake, tunapambana kuhakikisha kwamba kula ambapo shule zitaenda kusaga mahindi, mathalan mahindi ambao wanafunzi labda watakunywa ama watakula ugali, basi unga huo umeongezewa virutubishi. Kwa hiyo kwa mathalan kama halmashauri ya jiji la Mwanza tuna takriban mashine 13 ambazo zinarutubisha unga wa mahindi, ambapo tuna virutubishi muhimu ambavyo vinasaidia makuzi ya mtoto na pili, lakini pia kuongeza uwezo mkubwa wa kujifunza unakuwa unaongeza katika mahindi hayo. Kwa hiyo hamasa imetolewa na kuna sheria imewekwa kama halmashauri kwamba kila shule ambayo itaenda kusaga unga wa mahindi kwa ajili ya wanafunzi kula shuleni, lazima unga huu umerutubishwa kupitia katika mashine ambazo tulizonazo katika halmashauri zetu. Na bahati nzuri mashine hizi zimesambaa kote. Ziko Buhongwa, zipo Mkuyuni, zipo maeneo ya Mabatini, ziko maeneo ya Igoma. Kwa hiyo ni kila sehemu ya kanda ya halmashauri mashine zinapatikana. Kwa hiyo shule inaweza ikaingia mkataba na mashine kwa ajili ya kumrutubishia unga ambao inapelekwa kwa ajili ya kusaga wanafunzi wapata unga ambao ni bora na unakuwa unakidhi vigezo vya yeye kupata afya nzuri. Lakini licha ya hivyo, halmashauri imeenda mbali. Kuna baadhi ya shule ambazo unakuta kweli kulingana na hali ya mijini, wazazi wana kipato kidogo, lakini wazazi pia unakuta labda ni mama mmoja, mzazi ni mmoja, mama yuko peke yake, hana mume ama mume mke kaondoka. Lakini licha hivyo anaweza kaa ni mke na mume, lakini kipato chao ni kidogo sana, unakuta kwa siku wanaweza kumiliki labda shilingi 2000. Mzazi ukimwambia achange kwa ajili ya mwanafunzi kula shuleni na watoto zaidi ya mmoja, unakuwa umempa kazi ambayo ni ya ziada. Kwa hiyo halmashauri kupitia ofisi ya mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya wamefikiria mbali kuanzisha shamba la halmashauri kwa ajili ya kupata chakula kwa mashule ambayo wazazi wanachangia kwa kiasi kidogo sana, kwa hiyo inapelekea wanafunzi kutopata chakula kama hivi inavyostahili. Kwa hiyo halmashauri imewaza, mfano tuna shule ambayo iko maeneo ya Ruani, maeneo ekari takriban ekari 30 za shamba. Kwa hiyo halmashauri imefikiria kuanza kulima chakula kwa ajili ya shule ambazo haziwezi kuchangia, wazazi hawezi kuchangia chakula cha kutosha wanafunzi kula mashuleni. Sambamba na hayo tumesema bado tutafikiria mbali zaidi namna gani tuweze kuwezesha wanafunzi kula shuleni kwa kutoa elimu kama nilivyosema, kupata mashamba, lakini pia kuwahusisha wadau wengine mbalimbali waone namna gani tusaidia katika swala zima la kuwezesha wanafunzi kula shuleni. Tunachokiona moja ni bado uelewa haujawa mzuri kwamba hajaona kwa nini mtoto ale shule. Yaani mzazi hajaona kama njaa anayoipata mwanae akiwa shuleni inachangia pia ufaulu wake kuwa mdogo. Hiyo pia bado tunaendelea kutoa. Lakini kingine tunasema ni hali ya uchumi na yenyewe inakuwa pia inachangia. Kwa hiyo ni uelewa, hali ya uchumi, Lakini pia kuna sintofahamu zingine, wanahisi kama walimu wanakula hela na vitu kama hivyo, mpaka tumefikia hatua kwamba zile kamati za chakula ziwe kwa wazazi wenyewe. Kwa hiyo tunaona ni vitu vikubwa viwili, hali ya uchumi pamoja na uelewa kuwa bado uko chini, kwamba kwa nini mtoto wake ale apate mlo mmoja anapokuwa yuko shuleni. Wito wangu niseme kwamba mtoto anapokuwa shuleni katika suala zima la kujifunza na kusoma, ubongo unahitaji chakula, chakula ambacho kimeliwa kwa muda huo ndio aweze kupata hali nzuri ya kuweza kujifunza. Kwa mtoto anapokuwa shuleni tunasema angalau apate mlo mmoja wa chakula ili usomaji wake uwe sawa sawa. Lakini tukumbuke pia mtoto ambaye yuko shuleni, yuko primary ama sekondari, ndio katika kipindi chake cha makuzi ya kijana tunaita ni kijana balehe, ambapo kijana balehe anahitaji pia ulaji unaofaa ili aweze kutoka katika kipindi hicho, aweze kuwa ni mtu mzima ambaye ni mahiri, ni mtu mzima bora ambaye tunategemea baadaye aweze kuwa ni mwananchi ambaye ni mzalishaji mzuri. Kwa hiyo anapopata chakula cha mchana anapokuwa shuleni, tunasema tutapata faida moja, faida mbili kuu mbili. Ya kwanza, tutaimarisha hali yake ya ukuaji, atakuwa na afya nzuri na hali nzuri ya lishe, lakini pia tutamsaidia aweze kupata ufaulu bora anapokuwa shuleni. Na tunaamini kwamba kila mzazi anayempeleka mwanafunzi shuleni ana matarajio kwamba mwanafunzi huyo afaulu. Kwa kama tunataka mwanafunzi afaulu, basi tupambane kwamba huyu tunataka afaulu, basi aweze kupata chakula anapokuwa huko shuleni ambapo tunatarajia apate matokeo mazuri.